Okay, karibu sana kwa video yetu nyingine ya na leo tunakwenda kuangalia episode ya pili ya Homescreen setup bora za Android ya na kama ulimisi kuangalia video yetu ya kwanza ya Homescreen setup, basi unaweza kaangalia kwa sababu inafundisha mengi jinsi ya kutengeneza hizi Homescreen setup ya unaweza ukaicheck link kwa description na pia itakuwa kwenye iCard hapo ya. Na kabla tujaanza leo episode yetu leo, napenda kuizungumzia hii hapa ambayo inaitwa Dents, ambayo sasa hii ni app ambayo itakuwezesha wewe kununua na kuuza vocha online. Unaweza kufanya biashara ya vocha, kuuza na kununua vocha online kwa kutumia hii app ya Dents ya. Kama unavyoiona ni app nzuri sana ambayo inapatikana Play Store ya kama unavyoona. Na hii app inafanyaje kazi? Sasa utanunua hizi vocha kwa kutumia points zinazoitwa Dents ya kama unavyoona kuna points zinaitwa Dents ambazo sasa ukishazipata hizo Dents, ukishazikusanya za kutosha, unaweza kununua vocha kama ni Halotel, Tigo, Vodacom, Zantel, TTCL, mtandao wote ule ambao unaweza ukanunua vocha na baadaye unaweza ukaziuza au ukazitumia kulingana na matumizi yako. Yaani mtandao mzuri sana ambao unakuwezesha wewe kupata vocha, na nimekuwa nikiutumia siku nyingi sana kupata vocha. Kama unavyoona ina mitandao mingi sana na ipo inakubalika na nchi zaidi ya nchi 84 ya kama unavyoona ni app nzuri sana ambao wako very legitimate na wako so committed ya kama unavyoona hizi ni voucher za Tanzania, Zantel, Tigo, TTCL, Smart, Halotel, Airtel. Hii yote ni mitandao ambayo unaweza ukanunua voucher humu na ukaitumia kwa matumizi yako au ukauza ili kupata faida. Kama nilivyokuambia, hizi voucher utazinunua kutumia points zinazoitwa Dents, ambazo hizo Dents unaweza ukazikusanya kwa kufanya mambo mengi. Unaweza ukaangalia video online, unaweza ukaangalia video online ukapata Dents au ukauza. Kama unavyoona hapo, mimi nimeuza, nauza package. Kama unauza hiyo package ya Smart ya 5000 ambapo nauza points 1090 ya kama unavyoona, ambapo sasa nikishaingia kwenye akaunti yangu, mtu akishazinunua moja kwa moja nitalipwa hizo Dents, naweza nikanunua Dents zingine zaidi. Kumbuka nilinunua kwa bei ya chini, yani Dents ndogo zaidi, naenda kutumia Dents nyingi kuuza. Kama unavyoona hizi ni njia ambazo unaweza ukapata pesa au Dents, points za Dents kwenye hii app ya. Ni nzuri sana hapo na recommend ya. Kama unavyoona unaweza kununua Dents kwa kutumia PayPal, Ethereum, kama una Bitcoin unaweza kununua hizi points ya. Na ngoja nionyeshe sama history, yani history ya Dents zangu jinsi ninavyozitumia kununua vitu ya. Kama unavyoona hizo ni transaction ambazo nazifanya kila siku ya daily rewards, unaingiza Dents ya. Na kama unavyoona hapa nilinunua voucher ya Halotel nikaituma kwenye namba yangu ya. In short, all in all ni app nzuri sana ambayo na recommend. Sasa ukitaka kudownload hii app, link iko kwa description, ambayo utaanza na kupewa Dents 800 ambazo utaanza kutumia ya, ni pointi nyingi hizo ambazo unaweza kununua bundle au voucher na ukauza moja kwa moja ya. Okay. Sasa tukianza na setup ya kwanza kwenye episode yetu leo ya tunaiona hii setup ambayo imetengenezwa na Nova Launcher kama unavyoiona, na pia na wallpaper yake ambayo inatoka Creative Wallpaper, ambayo sasa link ya direct ya hii wallpaper utaipata kwa description ya. Na pia ukishuka chini utaona imetengenezwa na widget ambayo hii widget inatoka Magenta for KWGT widget number 22 ya. Na kama unavyoona hii widget imependeza sana, imeendana na hiyo backdrop ambayo hiyo backdrop inatoka Creative ambayo ni wallpaper Spider-Man ya. Ukienda kwa search Spider-Man au unaweza ukadownload direct kutumia link ambayo iko kwa description ya. Tukiingia sasa kwenye setup ya pili ya, tunaona hii setup inatengenezwa na Hyperion Launcher ya. Kama unavyoiona hii ndio Hyperion Launcher, na pia backup file ya Hyperion Launcher utaikuta kwenye description ya. Kama unavyoiona hiyo wallpaper inatoka moja kwa moja kwenye Telegram channel ambayo link ya hii Telegram channel nitaiweka kwenye description, na pia link ya kudownload hii wallpaper direct unaweza ukaipata kwenye description ya kama unavyoiona. Na pia imetengenezwa hizo widget zote zinatoka kwenye Outline for KWGT ya kama unavyoiona. Na hii widget ya kwanza ambayo imekuwa customized ili rangi zake zifanane na wallpaper inatoka kwenye Outline ambayo ni widget number 121 ya kama unavyoiona. Na pia ukiangalia hizo icon pack kwenye hapo chini ambazo zipo icons 7, hizo zote zinatoka kwenye Sagon Circle Icon Pack Dark UI ya kama unavyoiona ni nzuri sana na zinaendana na wallpaper ambayo iko kwenye backdrop ya ni icon pack nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia. Na widget ambayo iko chini kabisa, hiyo ni widget ambayo inatoka Outline na pia yenyewe ni widget number 52. Sasa tukimalizia na setup ya mwisho ambayo ni setup namba 3 ya kama tunavyoiona ni setup ambayo imetengenezwa na Nova Launcher ya imetengenezwa na Nova Launcher. File ya Nova Launcher utaikuta kwa description. Kama unavyoona wallpaper hii imetengenezwa tu na link yake pia direct utaikuta kwenye description na kama unavyoona, na pia widget yake inatoka kwenye Foxie for KWGT ambayo hii ni widget number 061 ya kama unavyoiona, na kama unavyoona hiyo draw icon, up draw icon imetolewa ambao kuifanya ifiti vizuri kwenye hiyo home screen ya kama unavyoiona. Na pia hizo icon pack hizo zinatoka kwenye LimeLine Icon Pack ambao link ya hii icon pack utaikuta kwa description. Na hiyo widget ya mwisho kabisa ambayo iko chini na yenyewe imetoka kwenye hiyo widget ya 061 ambayo sasa hiyo widget imeeditiwa ya. Asante sana kwa kuangalia hii video ya. Pia usisahau kuangalia video ambayo kwa description ambayo inaelezea jinsi ya kutengeneza hizi home screen setup. Asante.